Dalili za kimwili. Dalili hizi ndizo zinafanya wengi waende kupata tiba, tena wakijua wanaumwa mwili. Wakijua wanaumwa mwili. Kuishiwa nguvu, kuwa na uchovu mwingi hasa wakati wa asubuhi, kuchelewa kupata usingizi, kuwa na usingizi ule wa mang'amung'amu au kulala sana kuliko kawaida, kupungua au kuongezeka kwa hamu ya kula chakula, kuongezeka au kupungua kwa mwili ambapo hakuna uhusiano na diet yote anayotumia, kukosa hamu ya kujamiiana kwa sababu kujamiiana inahitaji fikra inasema nini, kinyume na hapo hamna kitu, kuwa na maumivu endelevu, maumivu ya mifumo mbalimbali, kichwa, mgongo, shingo, kifua. Na daktari wote wamekagua, ataenda hospitali hii hamna shida, akienda hospitali hii hamna shida, mwisho wanasema madaktari wote hawajui kunitibu. Mimi mgongo unauma, wanasemaje mimi siumi mgongo? Wanakupa tu paracetamol, nenda nyumbani. Asema hamna kitu. Kumbe amepata changamoto za kiakili ambazo zinakuja kumanifest kama physical complaint. Hospitalini si ukienda unaulizwa hii changamoto ina siku ngapi? Tunasema duration yake siku 3. Kwa sababu toka siku ya kwanza ikianza ikifika ya tatu unaona siwezi kuvumilia, acha niende. Ukienda hospitalini tukikupima kweli tunakuta kuna changamoto. Lakini changamoto ya kiakili utaweza kuishi nayo hata miezi 6. Siku na mwingine anasema kabisa, huu ni mwezi wa 6 mgongo unanisumbua. Yaani mimi ukiniambia hivyo tunajua hii ngoma ni akili, sio mwili. Nakaa sawa sawa, naanza kukuuliza maisha yako ya kijamii yakoje? Mume wako mponee vipi? Mahusiano yako yakoje? Maisha unayatazamaje? Unaona anabadilika, anaanza kubadilika, kama anaanza afu jamaa kaa nimeanza kumuelewa. Sasa hapo ndo afu ni kweli unachosema. Yaani wewe ndio umejua kabisa anachoumwa.